As members of Nakuru Journalists Association, we are gathered here to mark the World Press Freedom Day. We are not only here to hold this peaceful demonstration, but we are here to stamp our authority as key members of the society, as key stakeholders in this country. And we want to tell everybody, we want everybody to know that we exist, and we exist in Nakuru County to do our job as journalists. So I'm going to read the statement on behalf of the association. Today, we gather not just to mark World Press Freedom Day, but to remember. To remember the pain, the fear, the courage that has defined our profession in the last 12 months. Across Kenya, over 120 journalists have faced intimidation, harassment, beatings, and arbitrary arrests. Behind that number are human beings, sons, daughters, mothers, who simply chose to hold a camera, a pen, or a microphone in the name of the truth. Right here in Nakuru, our hearts are still very heavy. Last year, Catherine Wanjeri of Kameme TV was shot 3 times in the thigh while covering protests in Nakuru. She had identified herself as a journalist. She was unarmed. She was doing her job. In Molo, on January 19th this year, Standard Media's Daniel Chege was attacked by GSU officers while covering a peaceful protest. His shirt was torn, his arm injured. Why? Because he was telling a story. And just weeks ago, on April 9 at Kirobon Girls High School, 6 journalists were assaulted by police officers while covering a national event, the drama and film festivals. Among them were our own members who were bruised, beaten, and silenced momentarily by those meant to protect us. These are not just isolated incidents. They are loud warnings. They tell us that press freedom in our country is not guaranteed. It is fought for every single day. But let me say this clearly. We will not be broken. We will not retreat, and we will not be silent. The Nakuru Journalists Association stands in solidarity with every reporter, every camera person, every editor who has faced harm for daring to tell the truth. We call upon the state, the police service, and all arms of government to protect the media as a constitutional right, not a favor. We also want to condemn the arbitrary arrest of 4 filmmakers who were contracted by BBC to carry a story on Blood Parliament. This undermines the press freedom. We also take this moment to sincerely thank our partners, the Midrift Human Rights Network, the Center for Enhancing Democracy and Good Governance, the Independent Medical Legal Unit, and all other human rights defenders for standing with us, working with us, and fighting alongside us in defense of our press freedom and human dignity. To those who've tried to dim our light, we are still here, tired but not defeated, wounded but louder. And we will keep showing up, because journalism is not just our job, it is a calling. Media power! Media power! Thank you.
Jina langu ni Muna kutoka Nakuru County. Mama na baba wananitambua kama Maimuna Mwinyi. Mimi ni mwanaharakati hapa Nakuru katika kikundi cha wanaharakati hapa Nakuru. Leo tumejumuika pamoja na washikadau ambao kwamba ni journalist hapa Nakuru, na tumekuja kuzungumza nao na ili kusema ya kwamba tunaomba ombi kubwa katika serikali yetu waweze kuheshimu wanahabari na kuwaruhusu wafanye kazi yao inavyopaswa. Hivi leo tunaomba pia serikali iweze kuwaruhusu pia akina dada ambao kwamba wako katika kitengo ya wanahabari wapatiwe haki yao na nafasi yao ya kufanya kazi yao, kwa sababu tumeona katika mikakati ambazo kwamba zikitendeka hapa Nakuru, wakina dada wamekuwa wakiwa wanadhulumiwa sana, na dhuluma yao inatokea kwa njia ambayo kwamba inaonekana wana nia ya kuhakikisha kuharibu akina dada wanaofanya kazi katika wanahabari. Kwa hiyo tunaomba waturuhusu ili sisi kama wananchi tuweze kupata maneno ambayo kwamba nchi yetu inavyoelekea Kwa wakati, kwa sababu wakati huu ambao kwamba tuko ni wakati ambao kwamba tumefika wakati wa digital, na bila wanahabari kwa kweli hatuwezi jua nchi yetu inavyoelekea. Kwa hiyo ombi letu kubwa na tunazingatia na kusema, na pia tunaomba maaskari wafanye kazi kwa njia ambayo kwamba ni ya kibinadamu, jinsi principles zao inavyosema, wafanye kazi kwa ubinadamu na wakuwe na utu, wajue pia wao wana watoto, wako na mabibi, wako na madada na wako na watoto ambao kwamba labda kesho, kesho kutwa wanaweza kuwa wanahabari hapa nchini kwetu. Kwa hiyo sina mengi la kusema, ila ni kuambia tunaomba na tutazidi kuwaomba mfanye kazi wenyu kwa njia ya utu na bila kudhulumu akina dada ambao kwamba wanafanya kazi yao na kuhakikisha sisi kama wananchi tunapata kujua jinsi nchi yetu inavyoelekea kwa usawa.
Comrades power! Mimi naitwa David Kuria na kuaga na IMLU. Leo tuko hapa tukishirikiana na watu wa media. Today is International Press Freedom Day, na tuko hapa tukiuliza ya kwamba tumekuwa na visa katika Kenya yetu kuhusu waandishi wa habari. Wengi wamedhulumiwa, kama vile mwenzangu amesema, wakati ya kucover cases za Gen Zs, tuliona Wanjeri ambaye alipigwa risasi na mpaka wa leo hatujapata jawabu ya kwamba ili aweze kupata haki. Tunauliza serikali ya kwamba muache kugandamiza waandishi wa habari. Waandishi wa habari hawa ndio sauti ya wananchi na wako kazini. Kwa hivyo ninauliza serikali iweze kuheshimu waandishi wa habari wakati wanafanya kazi yao. Juzi tu hii kulikuwa na hii drama festivals. Iko wale wanahabari ambao pia waliweza kudhulumiwa. Na tunauliza ya kwamba wako kazini kama vile watu wengine wako kazini. Kwa hivyo tunauliza polisi ambao huwa wanaweka usalama waweze kufanya kazi yao wakiwa within the boundaries of law na waweze kulinda kila mtu. Si kusema ati wawe wanatumiwa ya kwamba watu wakikuja kusema mambo ya freedom expression wanashikwa, watu wakienda maandamano wanashikwa, watu wakiandika yale mambo ambayo yanaendelea nchini wanashikwa na wengine wanadhulumiwa, na hata vitu zao za kazi zinaweza zinaharibiwa. Kwa hivyo tunataka haki kwa wale waandishi wote ambao wameweza kudhulumiwa na serikali, na tunangoja kuona ya kwamba wale ambao waliweza kupiga Wanjeri risasi mpaka wa leo bado tunangoja kuona haki. Sijui ni kwa nini watu hawajashikwa na sijui ni kwa nini polisi ni lazima wazindikishwe ili waweze kufanya kazi yao. Polisi tunaambiwa ni wako is an institution ambao iko free, lakini hatuoni hiyo freedom ambao tunaambiwa iko na polisi, kwa sababu ni kama amekuwa captured by the state. Kwa hivyo wanakuwa dictated ya kwamba msikubali huyu afanye, msikubali huyu afanye, na tunajua hata kwa leo ni vile tu ujasiri hao wana habari, otherwise haikuwa nia yao waweze kujitokeza na kuweza kuongea yale ambao yuko moyoni mwao. Kwa hivyo sisi kama wanaharakati, na kwa hivyo mimi ninajua tumekuwa tukifanya kazi vizuri tukishirikiana na watu wa media, kwa sababu we are the people's voice. Wakati tuko na cases huwa tunawaita na wanakuwa wakishikana na sisi, na kwa hivyo ndio sababu hata sisi tuko hapa kushikana na hawa kuona ya kwamba wamepata freedom. Freedom to the press people. Freedom. Freedom to the press people. Freedom. Down to the oppression to press people. Down, down to the oppression to the freedom from press people. Oreyo. Oreyo.
My name is Mwangi Morawa Nyambugi from Nakuru Human Rights Defenders Network, and this is our call to defend the nation's last voice. Ladies and gentlemen, as we gather to commemorate Press Freedom Day, we stand at a pivotal moment in Kenya's democratic journey. The media, once hailed as the fourth estate, Now faces an escalating threat, systematic attempts to weaken, control, and intimidate it. In a time when democratic institutions are being reshaped to serve power rather than check it, press freedom remains not just essential, it is existential. We are witnessing alarming trends. Journalists have been harassed, beaten, and forced to erase footage during peaceful protest. In July 2024, Media Max journalist Catherine Wanjeri wa Kariuki was shot three times in the thigh by police while covering anti-government protests in Nakuru, despite wearing a clearly marked press vest, an assault that underscores the escalating risk journalists face to their line of duty. In March 2025, reporters covering demonstration Majengo, Nairobi, were coerced by security officers to delete protest footage, a blatant violation of press rights. This follows pattern from last year's anti-finance bill protest to coverage of police brutality. The state is increasingly allergic to public demand. Even more concerning is the erosion of institutional independence across board. The executive looms large over the parliament, which too often functions more like a praise and worship choir than a check on power. And what of the opposition? An opposition so independent, it donates MPs to the government like a gift wrapped oversight failure. It claims to be outside government, yet serves within the blurring lines, merging shadows. In such a landscape where the branches of governance bend toward the same light, only the press stands firm as the people's last megaphone. And that is precisely why press freedom must be protected at all costs. Today, state actors have not only have not attacked journalists physically, they have tried to colonize the profession. Hooded individuals dressed like law enforcement have infiltrated peaceful protests, taking photos of demonstrators under the guise of journalism. Even at presidential events, individuals aligned with power wield cameras, not to report, but to identify, to silence. This is unacceptable. The tools of journalism are sacred. A camera, a pen, a microphone, these are not weapons, nor instruments of surveillance. They are instruments of truth, and truth is not negotiable. A nation cannot govern blindly. Not even the National Intelligence Service can operate effectively without a free press. The press is the eye that sees beyond protocol, the mouth that speaks what institution dare not say. In the absence of a truly independent executive, a parliament in service of the power, and an opposition blurred by convenience, the media is our last line of defense against democratic decay. Power to the freedom! Power to the freedom! Free freedom to our TVs! Freedom to our radios! Freedom to our journalists! Lale yo! Lale yo! Namna hiyo.